I think niko in the wrong place. Sasa hii ni G. Think hata sikuwa naenda G, nilikuwa naenda F. F F F F F5. I'm sorry. Kijana wa nyumbani. Mimi sikuwa nakuja hapa. Nilikuwa naenda place ingine. Niko serious. I was not coming here. I'm lost. In fact, I'm not supposed to be anywhere near this place. Mimi ni mtu wa Jehovah Witness. Na tembeanga kwa mlango. In fact, leo section yangu nilikuwa nimepatiwa ilikuwa where was that place? I think I was not even told this place anyway. So nzuri sana.
Habari yako?
Bwana asifiwe.
Yes, uko mzima?
Amen, amen, amen.
Karibu kiti.
Sitakaa, kuna watu sawa.
Karibu kiti.
Kuna watu wanafaa kupelekewa neno ya Mungu huku na huku.
Peter Onjiri.
Yeah. Unajua jina yangu?
Peter Ouma Onjiri.
Yeah.
That's your name, right?
Yes.
You are from Homa Bay County, if I'm not wrong.
Rangwe, yeah, to be precise.
Rangwe.
Yeah. Thank you. It was good knowing you.
Sit down. Unatoka mahali inaitwa Tiengo, to be specific.
Yeah. Karibu na Nyundo State Place. Nzuri sana.
Yes. You have two brothers, right?
Yeah.
And one sister. Yes. Your father is called James Okanga.
Isaiah. James Isaiah.
James Isaiah Okanga. Right.
Yes.
I know you. Nakujua.
Unafanya kazi na watu wa immigration?
No. But I know you. Nakujua vizuri sana. The last time umekuwa ushago ni 2 weeks ago.
Yeah. Kwa nimeenda matanga.
Yes. Ya mtoto wa brother baba yako.
Yes.
I know.
Kwa naitwa Seka.
I know. Umerudi on Friday. Sindio?
Yeah. Si
Ulirudi on Friday night, yeah? Yes.
nachukua data za watu.
Sichukui data. Nakujua. That is to tell you that I know you quite well. So, Onjiri, I know you know Melanie.
Melanie najua ni ule wa bibi ya Trump.
Okay, maybe anaweza kuwa, I don't know.
First lady wa
Yes, maybe anaweza kuwa, I don't know. But yeah, yeah.
anaitwa hivyo ni Melanie. Ama ufuatangi news za international. I need to go.
Okay.
Yeah.
Just a minute.
Ni
Sit down.
nakudunga kisu.
I'm not joking with you.
Yeah.
Number one. So you should know that. So jokes aside, you know Melanie, right?
Huh?
You know Melanie. You know Mel. No, you've been meeting her, Onjiri. You've been meeting Melanie. In fact, today you are supposed to meet Melanie. This very moment. Si ni kweli? So apparently Melanie is my wife. This is where Melanie and I lives. So ulikuwa umkutane naye kwake, which is basically kwangu, my own house. You've been meeting her outside there kwa some cheap Airbnbs up around Kilimani. My friend, do you know how much nimeinvest kwa huu msichana? You don't know and you don't care. So long as unaweza lipa some lousy money, some 5K, 3K for a B&B for a night, si ndio?
Ni expensive.
Basically on Saturdays. That's when you people mnakutananga, right?
Hmm?
Now,
Kosoa ni mimi.
sit back.
Okay.
Nikikwambia I've done a due diligence, thorough investigation about you.
Mm.
I know you.
Yes.
I know all your moves. Sawa sawa.
Mm.
So, nimechukua all my might, all my strength All my finances kuinvest kwa msichana. Vile unamuona, si unaona ametengenezwa? So wewe utoke penye unatoka, ukuje upate msichana wenyewe ametengenezwa, you pick up from that, si ndio?
Ni alinikatia.
Upick up from penye mwanaume mwingine amefanya vizuri, wewe unapata kimetengenezwa, unataka kuchukulia kutoka hapo, si ndio? You don't know the kind of investments, the sweat yenye mtu ametoa ndio afikishe mtu penye amefikisha. Wewe unakuja kuchukua rahisi, si ndio?
No, sikuchukua. By the way,
So mnanifanya mimi kama mjinga.
No.
Mimi pesa zangu ananidanganya, nampatia pesa anakutumia.
Tunakuwa kama brother na sister, ile mnaweza meet, mpatiane advice za life.
Jana alikutumia pesa ngapi?
15,000.
15,000 for what exactly?
Pocket
What services are you offering for you to be given 15,000?
Pocket money. Si nimekwambia ni kama brother.
Pocket money.
Si looking out for
Right. All right. Right. Okay. So who are you ndio upatiwe pocket money ya 15,000?
ile tu ya nini, kusaidia maskini. Sisi Mimi.
Which maskini? Alafu msaidiane, si ndio?
No. Hatujawahi.
You are being paid to sleep around.
No.
Sasa wewe ndio uko na nguvu kuliko wanaume wote in Nairobi, si ndio?
Kwa saa hii sitasema ndio. Nikubalie tu niende nyumbani na hutawahi nisikia tena.
Okay, that's okay.
Popote.
That's very much okay.
Unajua mwanaume ukipatikana unasema sorry. Yeah. Enda. Na hutawahi ati oh Onjiri, oh nini nini. No, in fact hata mama yangu aliniambia bibi ya wenyewe sumu. Wachana nayo kabisa. You understand?
Now because hukuachana nayo mpaka ikafika point nimekupata, sasa I want us to strike a deal. Yes, I want us to strike a deal. Because
Mimi ni striker by the way,
I know you don't know me. Let me just give you a short briefing, heads up. Who am I?
Yes.
I worked with the Kenya Navy before. Sit back.
Kwa Kenya Navy. Yes.
I resigned from the Kenya Navy and I worked with the Special Forces.
Endelea tu kuiharibu. Sio.
I resigned from the Special Forces and I worked with the Secret Service Society. Basically, what I'm trying to tell you is that in my line of duty, nimeona watu wengi kama wewe, right? Na nimedeal na watu wengi kama wewe. The last person alipitia kwa mkono yangu, the family hata wajui ako wapi. I'm sorry to say.
Unajua kuna kitu inaitwa Kamiti na kuna kitu inaitwa industrial area prison. You know, you kill, you get arrested. Unafungwa huko. Afadhali tu niwache,
I've told you that the family doesn't know the whereabouts of the last person that passed through my hands. So sit back.
mwache tu niende tu Kwa kakofi. Tena. Si wewe ni mtoto wa nyumba. Niwache.
So the deal that I want us to strike is this. I know you're married, right? I know you have two kids, right? I know your wife. I know her very well. Be sure I know her. So what I want you to do is this. You're married and you've been promiscuous with your wife. So I want us to exchange the feeling.
Ku-exchange feeling aje?
Exchange feeling, I mean. See, you've been going out with my wife.
Yes.
I want to reciprocate that.
So you also want to go out with your wife?
Yours.
Hmm?
Yours.
Hey, mimi.
I know it's not easy.
Bibi yangu si mcheap.
Okay. Oh,
Bibi yangu alalangi lalangi nje.
all right.
Yes, bibi yangu, hey, bibi yangu hata kwanza ameokoka, bibi yangu.
Right. So you have a straightforward woman.
Yes, bibi yangu. Yes, bibi yangu.
And you're sleeping around with other people's women.
Ha?
So wangu ni mcheap, si ndio?
Sijasema hivyo. Lakini bibi yangu hawezi lala na mwanaume mwingine kama sio mimi.
Okay.
I am telling you.
Sasa
She trusts me and she loves me that much.
Now, because nafikiria nacheza na wewe, si ndio? You think I'm here to joke?
No.
Toa hiyo nguo.
Ha?
Toa hiyo nguo.
Kwa nini?
Anguka.
Okay.
Ukisema unatenda.
Sawa.
Toa hiyo.
Ha?
Get off the pants.
Hii.
It's either you do it or you make us do it.
Okay. Kuna haja ya violence. Toa tu longi.
My friend.
Yeah. Sijabeba silaha yoyote. Sasa wewe unaona.
So are we in agreement?
I'm a peaceful man.
Ndio nakuuliza, tuko pamoja?
Yeah. Anywhere.
Are we in agreement? Are you going to get your wife?
Huh?
Are we in agreement?
Bibi yangu ameokoka. Bibi yangu. Sasa wewe kwa tu mimi unaenda kuanzia bibi yako aje? Nilikuwa nalala na bibi ya mtu mwingine. Sasa ananiambia uende ulale na yeye. Si hata mimi naharibu ndoa yangu.
Oh, so ni rahisi kuiharibu ya mwingine kuliko kuharibu yako, si ndio?
Ha?
So should I go further?
Niende huko. Wapi huko? Okay. Hii ni budget.
Oh, so tumekubaliana. Tumekubaliana. Are we together? Huh? Yes.
Acha kuniumiza tu kunigonga, utaniumiza.
Bro, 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 bro. Sina time ya kuwaste for. Kutoka hapo sasa.
Sasa basi nipatie nguo zangu.
Nguo gani?
Sasa nitakuja nazo.
Unataka kwenda, hutaki kwenda?
Nataka
Okay, maybe unaweza you can stay. Maybe unataka.
Okay, sitaki kustay.
Yes, unaweza enda.
Sawa.
And make it a deal. Tonight unakuja hapa na bibi yako. Are we together? Yes.
Hizi vitu wewe. Chukua hizi.
Hakuna mtu anachukua, anaenda hivyo.
Hata mpaka viatu.
Toka nje.
Sasa napanda sana gari. Kama nakaa hivi. Nipatie tu nguo viatu.
Oh, okay, unataka kuwa na gari, si ndio?
Wacha, wacha niende, wacha niende. Wacha niende. Wacha tu niende.
Nonsense.